Matumaini yangu wewe mdau wa soka uheli na buheri kabisa wa afya, nasi pia tuko fine kabisa. Tunakusogezea matukio ya kimichezo na burudani kama ilivyokuwa kawaida. Sasa cha kufanya wewe ili ubaki nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiweze kupitwa na kuachwa na habari kemkem na motomoto za kisports pamoja na entertainment kutokea hapa hapa nyumbani kwako Bongo Matukio TV. Basi nikikusogeza na kukuletea vile ambavyo vinazidi kuzungumzwa sasa hivi na ndo trending topic huko kwenye mitandao mbalimbali. Hapa namzungumzia Bwana Haji Sunday Manara pamoja na timu yake ya Young Africans, bila kusahau aliyekuwa mpinzani wake Ali Kamwe kama mzungumzaji na afisa habari wa pale Young Africans. Lakini kwa wasaa mwingine tena ni kuambie tu kama ulikuwa bado huja subscribe na kutazama video zetu nyingine, unaweza ukatazama kurudi nyuma kwenye video nyingine kwa linki mbalimbali ambazo tutakuwekea, lakini pia usisahau kushare ili wengine nao pia wapate kujifunza na kujionea updates za kimichezo. Sasa Haji Manara bwana pamoja na Ali Kamwe kumekuwa kama kuna mizozano baina yao, kwa sababu baada tu Haji Manara kuweza kutoka kwenye kifungo chake kile na kurejea hapo klabuni Young Africans na kuweza kudhani kwamba huenda wakapishana ama Ali Kamwe akamwachia ile nafasi yake kama ya mwanzoni, lakini hivyo mambo yamekuwa sivyo hivyo, mambo yamekuwa tofauti kabisa, na kuna baadhi hata ya mashabiki nao pia walikuwa wana fikra hizo wakidhani kwamba Young Africans itaweza kumsogeza Ali Kamwe pale alipokuwa na kupewa nafasi hiyo ama kurejeshwa tena Haji Sunday Manara, kitu ambacho hakikwenda hivyo. Siku hizi soka haliendi tena kwa mambo ya kujuana. Soka sasa hivi limekuwa linahitaji weredi pamoja na uelevu mkubwa sana, lakini pia vijana ndio wamekuwa wakitakiwa sana, hasa kuchangia chachu za akili mpya kwenye mafanikio ya kisoka. Sasa Haji Manara bwana, yeye ndo basi tena nafasi hiyo hawezi kuipata.